Kufanyia. Kweli siku alitupikia babangu chakula kizuri, tulikula, tulifurahi. Wakati huo tayari na maumivu yangu vile vile.
Bado hujapona.
Bado sijapona, na mawazo na maumivu na vitu vingi kichwani nawaza.
Mawazo.
Hapa nikawa nawaza akili vitu vingi sana, kwa sababu nikawa nafikiria ameniambia vitu vingi na kwa kila mwezi tufanye mara moja, inawezekanaje?
Mm. Mm.
Mimi nitaweza?
Mm.
Maisha ndo yakaendelea hivyo. Tukakaa. Ilivyofika, nakumbuka ilikuwa siku ya Alhamisi.
Mm.
Alhamisi ndo nikasema mbona leo ni Alhamisi, kesho ni Ijumaa. Na babangu aliniambiaga hivi na hivi. Itakuwaje?
Mm. Hiyo Alhamisi sasa.
Ilipofika hiyo Alhamisi akaniambia, kwanza alitoka.
Mm.
Akaniambia mimi natoka.
Mm.
Alitoka,
Mm.
alirudi saa 1 usiku.
Mm.
Alirudi saa 1 akakuta sisi tuko ndani. Alivyorudi alikuwa hajalewa.
Mm.
Yuko tu sawa. Akaja pale, akaniita, nikawa mimi na yeye. Akaniambia mwanangu, wote mimi nilofanya hivi, nilikwambia ni rafiki yangu, akaniambia kila Ijumaa na kuingilia wewe.
Mm. Mm. Endelea, endelea, weka mic sawa.
Ila rafiki yangu alinipeleka huko.
Mm.
Ila mimi nimeenda kwa mganga. Nilivyoenda kwa mganga akaniambia nakupa masharti. Wewe unataka pesa? Nakupa masharti.
Mm.
Yule binti wako wa nyumbani watakuwa unalala naye kila siku ya Ijumaa. Kila siku ya Ijumaa. Ukifanya hivyo, ukafanya masharti yangu yakawa yameenda vizuri, tutaenda vizuri na utapata unachotaka.
Nia ya mzee kwenda kwa mtaalamu mpaka akapewa masharti yao ya kulala na wewe kwa siku za Ijumaa, alikuwa anahitaji nini kutoka kwa mganga?
Kupata utajiri.
Aisee,
Alikuwa anahitaji utajiri kwa njia ambayo sio sahihi.
utajiri wa kishirikina, wa kichawi, atakavute pesa kiurahisi sana.
Utajiri wa kishirikina. Kwa sasa muda huo anaongea na mimi akaniambia mimi natoka.
Mm.
Nikirudi uje unifungulie mlango.
Mm.
Aliondoka. Alipoondoka mimi nikawa nimepitiwa na usingizi.
Mm.
Kuna muda nikawa nasikia mtu anagonga dirishani. Nikasema mtu anagonga dirishani inaweza kawa ni baba, maana hamna mtu mwingine anaweza kagonga dirishani. Nilivyoenda kumfungulia
Kwa hiyo kabla hapo kwanza, baada ya kuambia maneno hayo kwamba ni mganga ameniambia 1 2 3, wewe ulichukua uamuzi gani? Ulimjibu nini ama nini kile? Yaani ulipata picha gani labda na kitu gani ukamjibu baba pale?
kwa kweli mimi nilimjibu kwamba unamwamini vipi huyo mganga kwamba ukienda kwa mganga unahitaji utajiri kupitia kwa binti yako kila Ijumaa unalala naye, una uhakika utakuwa tajiri? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Mm.
Mimi sikuweza kukubaliana naye, nilijua tu ni uongo na ambao mimi siwezi kujua waganga ni nini kwa sababu sijawahi kwenda kwa mganga.
Mm. Mm.
Anachokijua ukweli ni yeye. Ila yeye alichonihakikisha kabisa ni ukweli kwa sababu anamuona rafiki yake waliompeleka. Yeye ni ana hela. Na ndio maana yeye kampeleka huko. Kwa hiyo alishauriwa na rafiki yake ambao rafiki yake pia na yeye anafanyaga hivyo. Sasa mimi rafiki yake simjui wala binti yake simjui. Nikamwambia baba kwangu haitawezekana. Akaniambia mimi kwangu itawezekana. Ukubali ukatae itawezekana. Si ushafanya mara ya kwanza, sasa unahofia nini kwa mara ya pili? Sasa mimi nikawa na kipingamizi tu pale, haiwezekani. Lakini akaniambia itawezekana, mimi natoka narudi nikukute hapo.
Mhm.
Alivyotoka mimi nikawa nimeenda kulala, nikalala. Baadaye nikawa nasikia mtu anagonga. Nilipokuwa nasikia mtu anagonga nikaenda kumfungulia nikamkuta ni babangu. Alilewa lakini sio kwamba siku zingine anavyolewaga hivyo. Alilewa lakini sio sana.
Mm.
Akaniambia swali langu lilokuambia umeliweka akilini. Nikamwambia baba mimi sijaliweka akilini kwanza nishalisahau.
Hiyo bado ni Alhamisi kabla ya kufika Ijumaa.
Ehe, ilikuwa ni usiku.
Mm.
Akaniambia swali nilokuambia umeliweka akilini.
Mm.
Nikamwambia baba sijaliweka akilini mwangu, kwa sababu siwezi nikafanya kitu kama hicho. Akaniambia mwanzo nilikwambia nini?
Ukikataa na kufanya nini? Nikamwambia ulisema utaniua. Ehe, basi ulikukaa akilini. Tutajua mwenyewe sasa likukaa akilini lipi? Kuuliwa au kukubali mimi ninachokuambia mimi babako. Si unajua mimi natakiwa maisha mazuri. Mimi nikanyamaza sikumjibu. Akaniambia mimi nalala. Na wewe kalale. Tutajuana kesho, tutajuana.
Kesho ni siku ya shughuli.
Ehe. Tulivyo hivyo tukalala, asubuhi kaamka kaondoka. Nikabaki mimi na mdogo wangu. Nilifanya shughuli za nyumbani, lakini nilikuwa na mawazo mengi sana kichwani, sina wa kumwambia. Natamani kumwambia jirani yoyote lakini nahofia. Nikishamwambia huyu jirani atakuja kumwambia babangu. Anachokifanya sio vizuri. Na mimi nishaambiwa kwamba nikamwambia mtu yoyote nafanya nini? Nauliwa. Hapo sasa nikawa na mawili, lakini vyote naumiza kichwa. Kwa kila nikikumbuka nabaki tu nalia mwenyewe, sina wa kumwambia shida zangu hata mmoja sina. Ilivyofika usiku, babangu alirudi usiku. Alivyorudi usiku hakuongea na mimi. Alichofanya tu pale aliniita na mimi nikaenda kwa sababu ni babangu, huwezi kujua ananiitia nini.
Alikuitia kwa chumbani ama alikuitia sebuleni au alikuitia wapi?
Aliniita chumbani.
Na ukaenda?
Nilienda. Nilivyoenda nilimkuta kweli kalewa, sio sana kama anavyolewaga mwanzo. Nilivyofika pale akaniambia nilichokuambia unakijua, sitaki tena kurudia maneno. Mimi sikuweza kubishana naye. Akanambia kiusalama wako tu. Mimi na wewe nishaongea mengi, nishakuelekeza vingi. Kwa hiyo ni mtu gani ambaye usioelewa? Au ni mtu gani unaotaka kuishi maisha ya umaskini mpaka ufe kama mamako kimaskini? Akanambia tuelewane kwa nilivyoongea mimi na wewe. Kwa hiyo fanya kama haupo na babako. Ushakuwa binti mkubwa sasa hivi, tumeshaongea mengi mimi na wewe. Ilitokea tena nilikuwa na babangu chumbani, lakini pale nilipokuwa na babangu ni sasa kama yeye nilikuwa sijielewi. Kwa mimi nilikuwa sijielewi, lakini
Kivipi yani hujielewi kivipi?
nilikuwa sielewi kinachoendelea. Nilikifanya lakini nilikuwa sielewi kinachoendelea.
Yani kwa maana haikuwa kwa matakwa yako, yani wewe mwenyewe haukuwa.
Mimi mwenyewe sikuridhia.
Lakini jambo lilienda likatokea pale vizuri kabisa.
Jambo lilienda.
Na kwa mara hii ya pili kulikuwa kuna ugumu kiasi gani tofauti na mara ya kwanza?
Kwa mara ya pili haikuwa na ugumu sana kwa sababu naona kama nilienda wepesi kushinda na mara ya kwanza. Nilikuwa najikuta kila kitu ninachokiongea namsikiliza yeye kiurahisi, tunamkubalia, namsikiliza kile anachokisema, najikuta tu yaani nakubali tu kiurahisi.
Japokuwa nafsi haitaki.
Japokuwa nafsi haitaki, lakini
Ilikuwa ametumia ushirikina nini kukushawishi hivi?
kwa yeye inaweza ikawa akatumia ushirikina kwa sababu tayari kashaniambia ameenda kwa mganga, huwezi jua anaweza akawa kapewa vingapi na huyo mganga, sijui. Ila mimi kama mimi nilikuwa siridhii kufanya hicho kitu, lakini kitu ambacho kinanisukuma nifanye au nisifanye, lakini kingine kinaniambia fanya. Najikuta namkubali anachokitaka babangu. Kwa sababu ashaniambia tayari nisimwambie mtu yoyote. Nisimwambie jirani wala rafiki. Nikimwambia mtu yoyote ataniua. Kwa pale siku ya pili pia ilitokea tena. Tukafanya mimi na babangu. Mabadiliko yakawa yapo. Babangu akawa na pesa, mimi nikawa siendi tena shambani. Tupo nyumbani mimi na mdogo wangu. Kidogo pesa ikawa inakuwepo.
Kweli manake mganga huyo alimwambia kweli kwamba ukifanya hivi utapata pesa, na kweli pesa alianza kuzipata mzee.
Mimi sina uhakika kama ni kweli, ila tu niliona pesa zikawa anapata. Sasa nilikuwa sijui anazipatia wapi. Ila chochote unachokitaka utakipata. Maana ikawa tofauti na mwanzo, tulikuwa tunalala njaa, tunakula ugali hamna mboga. Sasa hivi mabadiliko yakaanza kuwepo. Mkila ugali mnakula na vizuri, usiku mtakula, mchana mtakula, hivyo. Maisha yakabadilika yakawa kama maisha ya watu wengine, japo sio Sio sana, lakini tu ndo nikapunguza kwenda shambani, nikawa siendi shambani tena. Toka kipindi hicho alipoanza kuingiza pesa. Maisha yalienda, tuliishi, lakini babangu akawa ananipenda sana. Akawa sio mlevi tena mara kwa mara, anakunywa tu siku moja moja, lakini sio mlevi wa mara kwa mara. Akawa ananijali mimi na mdogo wangu. Sana sana akawa ananipenda mimi hapa. Ananiambia hataki, sitaki niteseke, niishi maisha mazuri, nisiwe na hofu. Kila kitu nimsikilize yeye. Vile vile na mimi ananipenda. Hata kama akikosea nikimwambia baba hapo unakosea, anakubali. Baba hapo umefanya hivi, anakubali. Kwa hiyo vile vile ananisikiza mimi nikawa kama mke wake. Ila ni jambo ambalo lilikuwa sio rahisi kwa akili yangu. Yaani pale nilikuwa nipo tu. Kama kuna vitu ambavyo nilikuwa nifanye hivyo, vinanisukuma nifanye hivyo. Kweli alinunua mpaka ng'ombe, akawa na mbuzi, akawa na mfanyakazi wa kuchunga hizo ng'ombe na hizo mbuzi.
Maisha yakabadilika, ni baba akawa amepata hela.
Maisha kwake yakabadilika, maisha kwake yakabadilika. Nakumbuka kuna siku alikuwa nimekutana wanaongea na rafiki yake sebuleni, akaniambia si unaona? Mimi si nilikwambia bwana, maisha yatabadilika. Vizuri tu usimboe huyu binti yako. Yaani kile anachokiongea we msikilize tu. Muda huo sawa anaongea mimi haukuniona. Wenyewe mimi nilikuwa ndani, alikuwa hajui kama mimi niko ndani. Akaniambia kikubwa tu zingatia masharti ya huyo mzee alokuambia. Usimboe binti yako. Akisema hiki wewe fanya. Akisema hataki hiki wewe msikilize. Ukimkosea tu huyu.
Maanake ni kwamba yani wewe ulikuwa ndo kila kitu katika mali zake, yani katika utajiri wake wewe ndo kama umeushikilia.
Ukishamkosea mimi ndio. Akaambiwa wewe ishi tu vizuri na huyu binti yako. Usimkwaze sehemu yoyote ile pale. Wewe ishi nayo vizuri mpaka siku yako ya Ijumaa ikifika kama ulivyoambiwa utimize kitu chako. Lakini hizo siku zote usimkwaze wala usimfanye chochote kibaya. Endapo watu akikwazika, wewe utafirisika, utarudi kama mwanzo tena zaidi ya mwanzo. Unasikia? Akaambia sawa nakusikia rafiki yangu. Akawa ameongea na rafiki yake, rafiki yake akaondoka. Alivyoondoka na yeye akaondoka. Maisha yakawa yanaendelea sasa, mimi nikawa nimekaa na babangu muda mrefu. Nimekaa naye kama miezi toka alivyopata ile maisha yake mazuri, tumekaa naye kama miezi 9 hivi na babangu.
Zoezi likawa ni lile lile kila Ijumaa, kila Ijumaa.
Kila Ijumaa, lakini
Wakati huo sasa, huo hizo Ijumaa zingine zilikuwa sasa hazina haja ya ushawishi mkubwa. Wewe mwenyewe ulikuwa unajua majukumu yako ni nini.
zilikuwa hazina haja ya ushawishi mkubwa, lakini vile vile na mimi nilianza kuona mabadiliko katika mwili wangu. Nilikuwa nachoka sana, kuna vitu vingine nikawa sivipendi, vile vile na babangu nikawa simpendi, namchukia. Hivyo. Kwa hiyo nilikuwa yani chochote kile mbele yangu, yani vitu ambavyo nilikuwa sivipendi, sometimes nikisikia harufu ya chakula, nilikuwa sipendi. Muda mwingi nilikuwa nikitapika sana, lakini babangu alikuwa akinikuta natapika hajali. Yeye anakuja tu pale ananiletea kila kitu. Hanifokei wala hasemi vibaya. Mimi nilikutana na rafiki yangu, kwa siku nilitoka kisimani nikakutana na rafiki yangu. Nilipokutana na rafiki yangu, nikamueleza kidogo hali niliyokuwa nao mimi ninavyojisikia. Akaniambia hali ulioniambia mbona hata mimi kunitokeaga? Nikamwambia ilikutokea hali gani? Akaniambia mimi nilienda nilinunua kipimo nikapima nikajikutaga mjamzito. Sasa na wewe unaweza kuwa mjamzito lakini hakujua kama ujauzito ni wa nani. Na wewe unaweza kuwa mjamzito. Nikamwambia kweli? Akaniambia eh, wewe fanya tu hivyo utajua. Nikamwambia sawa. Nikaondoka hapo nikaenda zangu duka la pharmacy. Nilivyoenda pharmacy nikamwambia naomba kipimo cha kupimia ujauzito. Alinipatia na kisha nikampa pesa nikaondoka. Kwa hiyo tulienda kupima mimi na rafiki yangu. Nikajikuta nilivyopima kile kipimo vyote vimetiki viwili. Sasa mimi mawazo yakawa yanazidi. Hivi kweli mimi naweza nikabeba ujauzito wa baba?
Na hakuwa mtu mwingine yoyote ambaye ulikuwa ukikutana naye zaidi ya mzee wako.
Eh, sijawahi kukutana na mtu mwingine zaidi ya babangu. Kwa hiyo pale sasa nikawa na mawazo. Mimi siwezi kuishi na majirani wengi wakawa wanaona mimi natapika kila siku huko nje. Maisha yetu yenyewe yanabadilika, watu wanakaa hapa wanatujadili, mbona maisha yao yamebadilika?
Ghafla.
Ghafla tu imekuwa kuwaje? Na mbona kama mtoto kama anaonyesha kama ana dalili za ujauzito na sio mtokaji wala sio ni mtu ambaye hana makundi yoyote na vijana wala mabinti wenzake, hana makundi. Inawezekana vipi?
Mimi nilianza kusikia tetesi nyingi za majirani hapa na pale, marafiki niliosoma nao. Nikawa nasikia wanaongea kila nikipita hapa nanyoshewa kidole. Mimi nikaamua bora kutoroka.
Kutoroka nyumbani. Ulikuwa unahisi kwamba watajua umeshika ujauzito wa baba?
Nilikuwa nahofia hivyo. Nikaona bora nitoroke niondoke nyumbani. Kiukweli mimi nilifika nyumbani nikasema sitabeba vitu vingi. Niliondoka mimi, nikaondoka tu na pesa ndogo ambayo najua sasa hii itanifikisha sehemu nayoenda. Kiukweli nilifanikiwa kutoroka nyumbani, nikafika Dar es Salaam.
Ambako ulikuwa umeenda kwa nani sasa? Maana unatoroka tu sehemu alafu ulikuwa hujui unaenda kufikia wapi au unaenda kwa nani au kuna mtu uliwasiliana naye au kuna ndugu Dar es Salaam.
Dar es Salaam sikuwa na ndugu yoyote, ila mimi nilikuja tu Dar es Salaam. Nilipofika Dar es Salaam, nakumbuka siku ya kwanza niliposhuka na gari ilikuwa mida saa 8 mchana. Saa 8 hiyo nikaenda sehemu nikamkuta mdada anapika mgahawa. Mdada. Nikamsalimia vizuri. Nikamwambia naomba kukaa hapa. Akaniambia wewe kaa tu binti yangu.
Wakati huo sasa mimba bado haijaanza kutokeza, ni bado haijawa kubwa.
Imetokeza lakini sio kubwa kivile kwa mtu anaanza kaniangalia ambao hanijui hawezi kujua kama ni mimba. Lakini mimi hapa najua kasa tumbo langu lishakuwa kubwa.
Kama miezi mingapi?
Kama miezi 5. Nikamwambia naomba kukaa hapa mama, akaniambia wewe kaa tu binti yangu hamna shida. Nikakaa hapo kuanzia ile saa 8 mpaka saa 9, saa 10 niko pale pale. Akaniambia mwanangu unamsubiri nani? Nikamwambia mimi simsubiri mtu yoyote. Wewe umetokea wapi? Nikamwambia mimi nimetokea Tanga. Umekuja lini huku? Nikamwambia mimi nimekuja leo leo. Una shida gani? Nikamwambia mimi nimekuja tu huku. Nimekuja kutafuta kazi yoyote mimi nitafanya. Akaniambia kutafuta kazi yoyote utafanya? Nikamwambia eh. Kufanya hizi kazi mimi nazozifanya wewe utaweza? Nikamwambia nitaweza. Akaniambia lakini mimi naogopa kuweka mabinti, maana hapa juzi nilikuwa na binti yangu tu akashawishika na wanaume akaondoka, akaniacha peke yangu. Wewe utaweza? Nikamwambia mimi nina shida nitaweza. Wewe naomba tu kazi nitafanya, lakini mimi sina pa kuishi. Nilipotoka kwenye gari ndo nikaja hapa. Akaniambia lakini nitakupokea, lakini mwanangu naomba uwe mwaminifu. Nikamwambia hamna shida nitakachokifanya mamangu. Nitaishi tu na wewe vizuri. Haya. Yule mama kweli alinielewa, alinipokea. Akaniambia tutakaa mpaka jioni, tutaenda nyumbani wote. Nilikaa mpaka jioni pale, akafunga ofisi. Nakumbuka ilikuwa saa 12 akafunga ofisi. Alipofunga ofisi pale, tukaenda nyumbani kwake. Tulipofika nyumbani kwake, nilimuelezea kidogo story ya nyumbani kwetu nilipotoka. Nilipomuelezea story ile,
Ulimwambia kwamba babako amefanya hivi na hivi na hivi?
sikumuelezea hayo.
Au ulimwelezea tu maisha mengine?
Nilimuelezea tu maisha mengine, nikamwambia mimi sina mama, sina baba. Nipo tu mwenyewe. Ile nilipotoka huko ndo nimetoka, nilikuwa nakaa na babangu wa kambo. Akanambia sawa, usijali mwanangu, kama utakuwa na uaminifu utafanya kazi na wewe vizuri. Alafu utakuja kurudi wote nyumbani kwenu ulikotoka. Nikamwambia haya. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda kazini na yule mama, naenda kumsaidia kazi ndogo ndogo. Lakini siwezi kufanya kazi nyingi kwa sababu hali yangu inazidi kuwa mbaya.
Na wewe mama naye aligundua kwamba ulikuwa mjamzito kwa wakati huo?
Yeye akaja akagundua. Ananiambia mbona binti yangu kama wewe mjamzito, mbona uniambii na unafanya hizi kazi? Nikamwambia mama hamna, mimi niko sawa. Ananiambia mwanangu mimi ni mtu mzima, najua kila kitu cha wasichana. Wewe utakuwa mjamzito. Akawa ananiambia hivyo, akawa ananiambia wewe niambie tu, mimi sikurudishi nyumbani, nitajua jinsi gani ya kukusaidia. Nikamuelezea pale. Nilipomuelezea kule mama aliumia sana. Akasema nitakusaidia. Kama ulivyosema huna mama, huna baba, utakaa nyumbani kwangu mpaka siku utakapojifungua, mimi nitakusaidia. Maana hata mimi hapa sina mtoto yoyote. Toka nimefika umri huu, sina mtoto, sijawahi kubahatika kupata mtoto. Kwa hiyo mimi nitaishi na wewe kama binti yangu.
Nikamwambia sawa mama. Kweli nilikaa pale kwa yule mama. Alikuwa hana maisha mazuri sana, lakini alikuwa anafanya biashara yake ndogo ndogo ya kuuza chakula. Nilikaa pale mpaka siku nimeenda kujifungua.
Ulijifungua mtoto gani?
Nilijifungua mtoto wa kike.
Ah, okay. Sawa, anaitwa nani mtoto?
Amina.
Ah, Amina. Sawa sawa.
Nilipojifungua pale mtoto nikaishi na yule mama. Kweli alinilea kama mimi mwanae. Mtoto wangu aliendelea kukua. Alifikisha mwaka. Alipofikisha mwaka, yule mama akawa kuna rafiki anakuja pale nyumbani kwetu. Rafiki akawa anakuja pale nyumbani, akaambiwa mbona sasa hivi nakuona na binti? Akaambia sasa hivi na binti yangu, niko naye toka muda mrefu, tuko hapa nyumbani. Akaniambia ulikuwa usemi, si tungeshamfanyia mpango wa kwenda kufanya kazi huko Oman. Akaambiwa alikuja mjamzito, si unaona mtoto wako yuko huyo hapo, ah ndo mtoto wake. Akaambiwa ndo mtoto wake. Mbona mtoto wake kawa mkubwa sasa hivi? Akaambiwa kashakuwa mkubwa. Akaambiwa kwani anaweza kukuachia mtoto afikisha tukamtengenezea passport, maandalizi yote, akaenda kufanya kazi ya Oman. Akaambia ongea tu na binti yangu, mimi sina kingine, wewe ongea naye, kubaliana naye wewe. Akikubali mimi niko tayari, kwa sababu ni binti yangu, nimeshampokea na huko anaenda kufanikiwa kutafuta maisha, na wewe nakujua rafiki yangu, ushawapeleka watu wengi huko. Kwa hiyo ongea naye, akikubali sawa, mimi nitabaki na huyu mjukuu wangu. Akamwambia, alipoongea na mamangu alikubali, akanifuata na mimi nikakubali kwa sababu nilikuwa sina kipingamizi. Akaanza kuniandalia passport. Vile vile anaendelea passport nikiwa kwake kwa agent wangu, kwa sababu aliniomba nikakae naye mpaka siku naondoka. Nikaenda kwa agent, agent akawa anaendelea passport. Passport yangu haikuchukua muda sana. Nilifanikiwa kusafiri na wenzangu walikuwa wawili, tulikuwa wawili. Tuliposafiri kila mtu akapokelewa na bosi wake.